Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na penzi la Harmonize na Kajala bwana. Mrembo huyo na shape lake sijui mtu wa Mbeya huyu sijui wapi huko.
Atakuwa Mbeya si huko si ni wapi hatujui kiukweli. Lakini asivi ndo couple ambayo ina trend sana si mtandaoni.
Makonde katulia pale.
Couple mpya mwaka 2021 ya mastaa. Ndo hivyo eh? Inawezekana ndo ya kwanza ya mastaa ambayo wanajulikana kibongobongo hapa.
Ilianzishwa mwaka 2021.
21.
Ya kuna hiyo, lakini vile vile kuna ya Kara Jeremiah, lakini vile vile kuna Kusa na Ntezekiel, watu tukaa tujui.
Ya moto. Kara Jeremiah. Okay. Yeah. Walikuwa japokuwa watu walikuwa wanahisi toka mwaka jana.
Ya walikuwa wanahisi, lakini imekuja kufahamika mwaka. Kwa zipo.
Mwaka huu. Lakini Harmonize kidogo naona inaongelewa sana kwa sababu Harmonize inaonekana alikuwa ni mtu wa kulialia sana, unajua alikuwa anaonyesha mara anatoa paka na ngoma, nani anamjua amtaje, vitu kama vile.
Ina mashiko. Kweli.
Kwa sababu ni story kubwa sana Kajala na
Unaona bwana, juzi hapa nalia akamnunulia bwana zawadi ya simu iPhone. Watu wakaanza kusema kwamba ina maana nani Kajala.
Harmonize. Harmonize.
Walianza kusema kwa Tugeza huko kwamba bwana Kajala na usta wake wote huo alikuwa gana iPhone. Lakini hamna bwana, labda alikuwa nayo lakini ameongezewa.
Alikuwa nayo, ameambiwa nyingine.
Lakini vile vile pelekwa bwana shopping, tulimuona Mlimani City sijui kapelekwa kwenye casino kula bata.
Yeah, si. Wakawa wanacheza makamari yale.
Mtoto akawa anazunguka pia kwenye tour zote.
Alafu unajua alichokuwa anafanya Harmonize, anajitahidi sana hataki kuonyesha sura. Kama ni ile video ambayo inaonekana anatembea,
Kwenye gari sijui walikuwa sijui.
ile ambayo anatoka shopping ile, anaonyesha tu miguu.
Okay. Miguu.
Anaonyesha tu miguu, haonyeshi mwili wote kwamba ni Kajala.
Na ukiangalia zile miguu za Kajala zile. Ukiangalia kuna mkono, kuna mikono pale sijui alikuwa kwenye gari sijui wapi.
Ile si alikuwa anakaushwa alikuwa mpaka rangi unakaushwa zile kwenye nani, wale sio jinsi ambao tushapeka mashemeji zenu. Vitu kama kutengeneza kucha nini, umeshatengeneza kucha na unakausha zikae fresh ili isije ukatoka rangi ikatoka. Kwa unakausha pale inakaa fresh.
Okay.
Alikuwa hapa ameweka hivi watu Hamna ndugu yangu.
Mimi nizania wako kwenye gari bwana.
Sasa wenyewe wapenzi wenu wanateseka, ndio nyinyi ambao wapenzi wenu wanakuwa hawapeleki sehemu kula bata kama hizo. Kutengeneza makucha nini?
Sisi tunapaka nao 200 200.
Wale master kucha. Anatoka master kucha mtaani, chap mara moja anaweka na kakiuda kake pale chini, anakutembezea rangi. Asili rangi ili usije inatakiwa uombe kaa usifanye kazi yoyote hadi kauke. Sasa pale inakuwa kama uko faster, unakuwa na mashine ile ya kukaushia chap nini, afu anaondoka zake.
Okay.
Kwa hiyo watu waliangalia, walizoom ile tattoo, kuna tattoo fulani Kajala mwenyewe.
Tatu ni ya Kajala. Kwa maana yake Kajala sasa hivi yuko na Harmonize.
Yupo na Harmonize kwa ifichiki.
Na Kajala ameweza kutoa sababu kwa nini amposti Harmonize.
Nahisi kama wewe wanamsumbua sana. Watu mbona wewe mposti Harmonize anajitahidi kuweka hata kama anakuweka Insta story lakini tunakujua ni wewe.
Alikuweka kwenye DP, mtu umecheza.
Aliweka hadi mpaka DP. Maana yake ni kitu kikubwa sana. Sasa yeye ametoa sababu kwa nini hamposti.
Anasema mimi sitaki kujua, akinipenda vizuri nitamposti. Mimi sitaki kujua, akinipenda vizuri nitamposti, hata kama ni wako. Kufa ukitaka.
Kwa maana yake akimpenda vizuri atamposti.
Atamposti. Yaani Harmonize akizidisha upendo atapostiwa. Kwa Harmonize hata kama kuna mwanamke mwingine, oh, mimi Harmonize ni wangu, Kajala anasema utakufa ukitaka.
Akishaanza kumposti. Akishaanza kumposti sasa. Kwa maana yake Harmonize kiwango cha upendo anaotaka Kajala haujafikisha blaza, na naomba upite kwenye upite.
Ndio anasema akinipenda zaidi nitamposti.
Utamposti, atamposti. Kwa hiyo Harmonize jitahidi ongeza manjonjo. Kama ulikuwa na mpango si ni nini, mnunulie hata ndinga. Mnunulie kitu cha thamani ambacho kitamfanya akupende zaidi. Lakini mapenzi ya pesa ndugu yangu, mapenzi pesa.
Alafu wengi bwana wanadai eti Harmonize anapigwa pele kipunga bwana.
Kuna jana niona kuna mtu mmoja asema kwamba hivi Harmonize unamnunulia simu huyo mwanamke simu kubwa kama hiyo ya milioni 3, na Jacqueline Wolper ashatuambia kwamba nyumbani kwenu choo si kuna nikasema mbona ukumbushia mambo ya ajabu sana.
Kama Jacqueline Wolper sasa anapikia kuni.
Mamako anapikia kuni, ushapeleka nani gesi nyumbani kwenu? Kwa hiyo ulikuwa unauliza kama
Hasa kupeleka guest wakati wazazi wao walinunuliwa ndinga, kila mtu yake.
si ndio hapo sasa ni alafu na mama unaulizia mambo ya gesi.
Maana waishatoka huko.
Washa hiyo ilikuwa ni ya miaka ile, miaka ya Kobe ya ile ya,
Kipindi Jacqueline Wolper yeye anapewa milioni 30, alafu Harmonize kwa hamna gesi.
Hamna gesi, hamna nini, wanapikia kuni nini.
Mwanamke ndo mapenzi kwanza eti. Ndo mapenzi kwanza eti.
Mapenzi kwa ndo ya moto. Mapenzi kwanza, mambo mengine tutatengeneza baadaye. Na wakikupigia nyumba, wakikupigia simu.
Kwa sababu Harmonize anasema, Wolper anasema Harmonize hiyo milioni 30 alitoa wapi?
Kama kwao tu alikuwa anapikia kuni. Ila Harmonize naye anadai kwamba mimi nilimpa Jacqueline Wolper milioni 30. Kwa hiyo kama Jacqueline Wolper alipewa milioni 30 na Harmonize, alafu Harmonize nyumbani kwao bado anapikia kuni, ni moto.
Ya, hapo ni changamoto sana. Mahaba utafanyeje?
Mahaba ni uwe.
Yani
Jacqueline Wolper ulikuwa unataka kumpoteza mtoto wa watu.
alikuwa amemteka mtoto wa watu. Acha tuone na kwa Kajala itakuwaje. Ila mimi sitaki kuombea nili waachane. Mimi naomba si wadumu.
Okay.
Yaani yeye kusema mapenzi ile kweli kweli yani hasa watu wasivyo wanachokifanya wanakuwa wanamchukua yule mtoto wa Kajala, nani yule Paula.
Mzee watoto.
Wanasema hivi Paula kweli, alafu anaweka na picha ya Harmonize, anasema Paula kwa utamuita Harmonize baba. Utamuita baba. Nikasema sasa unauliza ni swali gani?
Sasa Pura sijui mwaka gani, sijui 2000.
Huyo mdogo huyo, sema tu kitambo sana.
Harmonize Konde Boy mjeshi 93.
Hata kama kwa ataitwa baba, atamuita baba, fanya utakavyotaka. Ukivunga kumkazia baba, fukuzwa nyumbani.
Jeshi.
Jeshi kwa amri ya jeshi.
Anapelekwa kwa amri ya jeshi.
Kwa hiyo ni babake, sasa mtafanyeje sasa?
Unaweza kashangaa nali Kajala anahama pale alipo.
Ya, kwa alipokuwa na ya, mbona mapema sana.
Anahamia kwa Harmonize.
Kwa akishamchukua nafikiri
Unaweza hata sasa hivi labda kukuta hata anatulia kwa Harmonize.
analala pale pale. Ya, kweli. Kwa sababu mimi naamini hivyo, kwa sababu hawezi Harmonize akawa na kwake, halafu Kajala yupo kwake tena, si Harmonize ndio anatoka kule anaenda kulala kule, inakuwa sio shikaji. Kwa mwanaume ndio kidogo simame kama mwanaume, mwanamke atoke kule aje alale kwako. Labda naye anaweza Kajala anaweza kahofia, je Sara akinikuta hapo labda anaweza akaleta timbwili nini, kwa tukaanza kuamshiana.
Wazungu aga wanaga timbuli.
Hawana noma.
Wazungu wanaga timbuli.
Washa move on.
Hata kama akikuta analia tu, analia tu.
Wangu unapata mapenzi. Mapenzi ndugu yangu.
Mzungu akikuta ndani.
Si ameshakaa na bongo huku, ameshaona utaratibu huku unavyoenda. Waga ni kuamshiana tu yani. Kwa hiyo unakuta ni mzungu anaamsha ni hatari. Kwa hiyo asili ya Harmonize bana, mapenzi yamepelea kwa dada yetu, inabidi uongeze ili iweze kupostiwa. Na watu wanakusubiri sana.
Msama jamaa anasema kwamba akinipenda zaidi nitampost.
Na watu wanachokusubiri ni kwamba siku moja Kajala amposti Harmonize.
Alafu athibitishe.
Kwamba hivi kweli, kwa sababu asi mpaka asina kitu chochote.
Aposti hata bila caption.
Yaani kumposti Harmonize watu watajaza caption wenyewe, wa kila kitu watajiongeza. Lakini asi bado watu hawaamini amini kama kweli Harmonize na Kajala wanatoka.
Sisi tunawatakia mapenzi mema kama wapo kwenye mahusiano, kwa sababu sisi kama kaka wa Harmonize ambao tumeshatangulia kwenye mahusiano tunafahamu haya mambo.
Ya kabisa.
Mahusiano yanahitaji uvumilivu nini?
Kweli.
Skendo za hapa na pale na nini zitatokea, lakini wavumiliane, au sio?
Usipige chini, usiwaze sana, usikupe pressure.
Yeah.
Walimwengu hapo kwa ajili ya kusema Harmonize kama ameamua.
Wanasema age is just a number. Na Lia anasema kwamba watu wanasema kwamba Harmonize ana miaka 27.
Nani?
Harmonize ana miaka 27.
Ya.
Alafu eti Kajala ana miaka 67.
Jamani, sasa kwa Zari amekuwa mdogo mbali sana.
Sawa.
Miaka 20, kwa anamzidi miaka 40. Haya bana.
Weka comment yako hapo chini, sitopita naona tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.